Mimi kama balozi wa brandi hii ya Korie, Korie Kipochi Oil. Nikisema Kipochi Oil sisi tunaelewana. Zamani watu walizoea sana kwenda dukani kununua mafuta au kupima vibaba, lakini mimi na familia yangu hii mpya ambayo nimekutana nayo ya Korie Kipochi, nikasema mtu mlimchagua ni mtu sahihi sana. Kwa sababu gani? Sio lazima Mtanzania anaweza ka-afford lita 3 za mafuta pale anapokuwa maishiwa hawezi kwenda kupima kibaba. Tuna hii hapa Korie Kipochi. Hiki hapa, hata unapokuwa umeishiwa na mafuta ghafla binivu, kimbia zako dukani kwa Mangi, chukua, sio lazima weka hata kwenye pochi yako. Afu nyie wanaume nyie nitawa surprise. Hii hapa ni nusu lita ujazo wake, na uzuri wa mafuta haya ni salama kwa afya ya mwanadamu. Mafuta haya bwana, mimi kwa jana wakati napaka kapaka hadi mwilini na nanukia tu vizuri. Yaani unaweza ukapikia, alafu ukipikia pia unapaka na kupaka, unanona kama kitumbua. Ndio raha ya kukua na Korie Kipochi. Yaani anything can happen. Mafuta haya yanakusaidia. Yana ujazo wa aina mbili. Hii ni nusu lita, alafu tuna robo lita. Yaani angalia vile ambavyo Korie wametujali sisi wa Tanzania. Hadi wewe hali ya chini unaweza kutumia. This is a robo lita. Hata wewe utashindwa kununua? Sitakuwa uongo. Alafu nitaambia na bei zake. Yaani haina haja kwenda kupima kibaba, wewe unaweka vitu vyako, hii hata kwenye nani unaweza tukadumbukiza huko na mambo akaendelea vile vile. Kwa hivyo mafuta haya ni salama na afya bora. Tunaelewana jamani? Salama na afya bora kwa matumizi ya mwanadamu. Mambo mengine ni very personal, lakini inabidi nikujibu. Kwanza, kabla sijakuwa brand ambassador kwenye kampuni lazima tuzingatie, mimi na meneja wangu lazima apitie brand ambayo tunaenda kufanya nayo kazi imehalalishwa kihalali na TBS, BRELA na sehemu zote, yani kwamba kampuni iko vizuri. Vipi kuhusu brand ambayo naenda kuitangaza, ina athari kwa Watanzania? Nikijiridhisha hivyo, nikiangalia bidhaa amini brand ambayo ipo ina muda gani katika nchi yangu, naangalia mimi Korie nimeanza kutumia tangu niko Igunga nimezaliwa, tunatumia Korie mpaka leo. Kwa hiyo mimi Korie, labda tu nikupe siri ya Korie na jibu lako utakuwa umelipata moja kwa moja kwamba haya mafuta sisi nyumbani tulikuwa tunapikia na tunapaka kabisa. Kwa hiyo wanafunzi wote tulikuwa tunapaka mafuta ya Korie. Brandi hii imejiridhisha na imenikumbusha nyumbani kwamba unapika unapaka. Kwa hiyo brandi hii ni ya muda mrefu na ni brandi mama katika nchi yetu. La pili, swala la makubaliano ni baina ya mimi na kampuni. Huenda ikawa ni miezi 3, miezi 6 hadi mwaka. Yes.
Kwa sababu watu wanakufahamu Shilole umekuwa ni mpishi mzuri sana. Na pengine mtu anaweza akafikiria umepewa kwa sababu wewe ni mpishi ama umekupa kwa sababu anahisi kwamba wewe umepush brand yao kwenda mbali.
Kuna mawili na yajibu wote.
Kipi ni kipi?
Huenda wamefikiria hivyo, lakini pia wameangalia impact yangu kwenye society yangu. Society umeielewa? Jamii. Ukiachilia mbali mimi ni mpishi na lazima nitumie mafuta haya kwa kupikia chakula. Kwanza hayana harufu, mafuta haya ni mazuri. Alafu wao wameangalia kwamba jamii inatakiwa ipate hivi vitu kwa uharaka. Kwa kupitia nani? Shishi, brandi yao itaenda kuonekana haraka. Sio tu brandi kwamba ijulikane. La hasha. This is brand new. Kipochi. Yaani maisha fulani ya Uswahilini ya muda, yani hatuna muda. Unaelewa maisha muda wenyewe mchache. Kwa hiyo kwa nini tunaanza kuhangaika tukusanye hela tununue lita 5? Na unaishi kwa ajili ya dola yako ulionayo, unapambana na maisha yako. Kikiisha unaenda kuget another one dukani kwa Mangi. Au sio mwanangu? Kwa hiyo ameona anaendana na uhalisia wa maisha, na mimi pia by the way sina longolongo, maisha yangu yako very very understandable.
Na mimi naweza kuongezea hapo Shishi.
Yes.
Ya, kikubwa pia Shishi.
Hata nyinyi mabachela kwenye mifuko yenu ya kamera hakikisha unaweka hiki kinadumkia vizuri na hamna mtu anaona. Mfano mzuri, ngoja nianze. Jamani, Can you give it? Yes, please. Nataka mafuta nipatie. Tumeona hii pochi. Niko very smart. Lakini ndani nina vitu vyangu. Haiwezi kupasuka, that's why nilikwambia. Shika kijana. Zawadi. Kwenye kipochi. Umeona wewe hapa. Nilikuwa nayo hayo. Lakini pamoja na yote mmeona vile ambavyo kwenye kipochi unaweza kutembea nayo kwenye pochi yako na mambo mengine yakaendelea. Popote unaweza ukaamsha kambi na ukapika mambo yakaendelea. Au sio wanangu? Ukisema kule kipochi maana yake ni hivi. Mmeelewa maana yake? Maisha ni rahisi sana ukitaka tu kuyaamua. Jingine?
Mimi naitwa Zawadi, natokea Global TV. Mimi niko na swali kwa uongozi.
Shishi, hongera sana.
Asante.
Mimi nafikiri maswali ya Korea jamani bado yapo. Nataka kidogo niame kidogo.
Uhamie wapi kiongozi? Tuko haya tu.
Yeah. Wakati Zuchu ameachia albamu yake ya Peace and Money, alifanya party pale Linkin Da na ulifika pale Shishi kumsupport mdogo wako, lakini pia ulivyosherekea anniversary ya Shishi Food pale, Zuchu pia alifika pale na Diamond. So ukaribuni umekuwa ni mkubwa sana kama familia, ni muda mrefu tunaona, na umekuwa ukiwashauri vitu vingi sana wadogo zako. Hapa katikati mengi yanaendelea kati ya Diamond na Zuchu. Tunaona ambacho alipost Zuchu, vitu ni vingi sana vinaendelea na vitu kama hivyo. So
Nadhani mimi najua unakoelekea.
unalipi la
Nitawapelekea, nisikilize. Ili nikaweza kuunganisha ile penzi lirudi tena. Hii hapa. Nitawapelekea katoni 5 za Korie Kipochi. Bibie Zuchu atakuwa anatembea zake na mafuta yake kwenye pochi akimpikia bwana. Bwana akila vizuri na kila kitu, mambo atakuwa mazuri. Kwa hivyo penzi litanogeshwa na chakula kitamu kilichopikiwa na mafuta ya Korie Kipochi. Kwa hiyo bwana Nasibu ukiwa kaka yangu, Zuchu akiwa mdogo wangu, mimi napenda kuona akiwa pamoja, au sio? Lakini penzi hili litarudi kupitia Korie Kipochi. Sisi ni familia, tutayamaliza.
Kuna taarifa kwamba wanafunga ndoa leo, wewe ushaingia unashauri
Ehe.
Tutegemee labda kuona pati ya Korea ndani ya Shishi Food ikiwaalika Zuchu, Diamond na familia kama ambavyo ilikuwa siku zote. Baada ya hili.
Yes, why not? This is family. Mimi wananialika na wao nawaalika, sisi tumekuwa kama familia.
nini?
Kwa hiyo party ikiwepo tutaongea na kampuni yetu ya Korea, tutaona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawaalika ndugu zetu na wakaja na nini, kwa sababu gani wanaalikwa, watatuambia wao.
Mwambie kuna taarifa kwamba Zuchu na Diamond kuna uwezekano wakafunga ndoa leo. Wewe unamshauri vipi Zuchu kwenye ndoa, kwa sababu wewe umeshaingia kwenye ndoa zaidi ya moja, wewe ni mkubwa wake, una experience gani?
Tumesikia kuna taarifa kwamba hawa wadogo zako wanafunga ndoa leo, na tayari pia wewe una experience na mambo haya ya ndoa. Una lipi la kumshauri mdogo wako Zuchu?
Wewe ndio umesema, mimi bado sijaiona hiyo ndoa. Wewe umeona wapi? Hebu nionyeshe picha kama leo unafunga ndoa.
Zipo za chini chini.
Nionyeshe, nisiwe muongo.
Sawa. Ikitokea imekuwa hivyo, una lipi la kuwashauri kwenye maisha yao ya ndoa?
Nitafurahi sana, nitafurahi sana. Kwa sababu gani? Mimi ninavyojua Diamond anampenda Zuchu, mimi ndo ninachojua. Kwa kama ndoa imefungwa basi tuseme alhamdulillah jamani, tusome dua al-Fatiha. Tuseme jamani, tunashukuru jambo la ndoa, jambo la kheri. Ehe, kuna jingine?
Mimi nitamani kusema kwamba kuna mpishi mwenzako pia mlikuwa na magomvi lakini mmepatana.
Dada tafadhali tuendelee swali jingine.
Labda yeye ungependelea kumpa ngapi?
Tunaomba dada tulia. Mbona hivyo? Hii ni kazi yangu, niko kwenye brandi yangu mpya, acha kuleta maneno maneno.
Umeuliza, umesema
Hatutaki maswali ya kichonganishi. Twende jingine. Niko kazini kwangu hapa. Ehe. Mwingine naomba maswali yasiyokuwa yasilete shida shida jamani. Watu wamewekeza hela zao.
Labda
Nimetoka kujibu hilo swali, nadhani ulikuwa nje, pole. Kuna huyu dada ana swali.
Kuna taarifa za watu walioathirika na kwa upande wenu.
Mm.
Kweli, na ndio maana leo unatuona tuko na Shishi, kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakitumia mafuta ambayo hayajulikani, hayana lebo. Mafuta tu unakuta ni mafuta yamejazwa kwenye chupa ambayo haijulikani, unaenda kupima mafuta Bei rahisi, lakini mafuta hayo hayajulikani yana TBS au hayana TBS.
Kwa sababu ya bei rahisi.
Mtu anaweza kukujazia mafuta aina yoyote katika hiyo chupa, lakini ukitumia Korie kipochi yanayotangazwa na Shishi, una uhakika kwamba haya mafuta ni mafuta salama. Kwa hiyo tunawashauri wananchi kuanzia sasa hivi watumie mafuta ya Korie, hususan ya pochi, sio tu kwa mwananchi mdogo mdogo, hata mwananchi mkubwa.
Hata mkubwa,
Nunua katoni yako, ni bei sio kubwa. Katoni moja na lita 12 ya pochi ni bei nafuu. Kwa hiyo tunawashauri na nyinyi pia waandishi, muwe na habari kama hizo za kuwashauri wananchi watumie vitu ambavyo, bidhaa ambazo zinajulikana, zinatambulikana. Kwa mfano
ili hata kama shida ikitokea unakuwa na uhakika kwamba jamani, nilitumia brandi hii. Lakini unaenda chupa mafuta hayana brand, nani atajua sasa? So wananchi pia na sisi tusikurupuke sana, tuangalie, unasemaga rahisi ya ghali.
kweli.
Kwa hiyo tuepuke kwenye rahisi ya ghali, tuende tu kwenye vitu ambavyo
Kwa kuongezea hapo, kwa mfano